Ni wakati mwingine mtazamaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha tena tumepata na hewani kipindi ambapo tunataka kuweza kupashana yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali, ni ombi langu na matumaini yangu kwamba utanikopa lako sikio tuweze kusonga kwa utaratibu, nikujuze, nikufahamishe mengi tena zaidi. Twende kazi. Mtazamaji, Rais William Samoei Ruto amepokezwa habari mbaya na mataifa ya East Africa. Is it Eastern Africa? Yeah, Eastern Africa, mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, mataifa ambayo yanajumuisha Rwanda, Uganda, Burundi, Tanzania, South Sudan. Yote mataifa haya yameweza kumpokeza Bwana William Samoei Arap Ruto habari mbaya. Wamekataa uongozi wake mbaya, wamekataa biashara zake potovu, wamekataa biashara zake za manyanyaso. Just imagine, okay, tuseme for example, unaona venye uko hapo hivyo, wewe mwenye unanitazama hapo hivyo kwako, majirani zako wanakuchukia, majirani zako wanakukataa, majirani zako wanakataa uongozi ambao unapeana kwako. Mfano wewe uko na watoto, maybe unawacharaza watoto, maybe unawanyanyaza watoto, unakuta kwamba majirani zako nao wanafanya nini? Majirani zako wanakataa uongozi wako mbaya. Mfano wewe ndiye supplier wa maziwa kwa kijiji, wewe peke yako ndio umefanikiwa kuwa na ng'ombe wa kukama, unanielewa? Unakamua maziwa alafu unawauzia majirani zako. All of a sudden uweze ku raise taxes, yani uweze kuongeza bei ya maziwa, kitu ambacho si kizuri, kipindi ambapo unakuta kwamba Napier grass imeweza kushuka bei, kipindi ambapo inaitwa chenga ya ng'ombe iko imepungua bei, alafu sasa wewe unawaongezea nini? Unawaongezea pesa za maziwa, alafu majirani zako wanaanza kuprotest. This is now what we are talking about. William Ruto akaanza kuwauzia mataifa ya Uganda, Rwanda, Burundi na South Sudan mafuta ya bei ghali baada ya kuweza kufanya deal na Saudi Arabia. Kumbuka kwamba Kenya ndicho kitovu cha kusambaza mafuta katika mataifa ambayo yako katika ile kitu ambacho kinaitwa landlocked countries. Do you want me to explain to you what is a landlocked country? Ni ile country ambayo unakuta ama ile taifa ambalo unakuta kwamba kwao hawana any ocean. Unaelewa kwamba ocean, mtazamaji wangu, ndio inatumika kuweza kusafirisha mafuta, kwa sababu meli ama mafuta yawezi yakapandishwa kwa ndege. Mafuta ni mazito kipindi ambapo yamekuwa mined, kwa sababu yanaletwa yakiwa crude, then yanakuja kusafishiwa hapa nchini. So Kenya inachukua advantage kwamba inaleta mafuta mengi kutoka upande wa Saudi Arabia, wanafikisha hapa nchini, wanasafisha, alafu wanauzia Uganda kwa bei ghali, wanauzia Rwanda kwa bei ghali, wanauzia Burundi kwa bei ghali, wanauzia South Sudan kwa bei ghali, kitu ambacho kimefanya mataifa haya kuamuka juu, wakasema wameacha biashara na Wakenya. Kenya itaenda kupoteza pesa, tax. Kipindi cha Uhuru hatukukuwa tunaona haya, na kipindi ambapo wataenda kupoteza tax, mtu ambaye ataweza kuongezewa tax ili waweze kupata zile pesa ambazo walikuwa wanapata kutoka kwa kuuza mafuta ni Mkenya wa kawaida. Wewe ndio utakuja kuongezewa ushuru ili waweze kuwafikia zile pesa ambazo walikuwa wanapata kwa kuuzia mataifa haya mafuta. Anyway, karibu ni kuexplainie mengi tena zaidi, kwa sababu niko hapa kwa minajili ya kukuelezea, kukurahisishia maneno unayaelewa. Kama uko rubaa za kimataifa nje ya Kenya, usiwe na tashwishi. Mimi niko hapa kuweza kuhakikisha kwamba na kumegea na kusimulia kwa ile lugha ambayo unaielewa ya Kiswahili vizuri kabisa. Wengi wamekuwa wakitaka tuzungumze kwa lugha ya Kimombo, lakini sisi tunapenda Kiswahili. Kuna ndugu zetu ambao wanafanya Kimombo, lakini mimi napenda Kiswahili. Tafadhali, kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukipiga sub alafu bonyeze kengele, yani turn on notification bell, bila shaka maana utakuwa umetisha kinoma Na utakuwa umejiunga kama mwanafamilia wa Kenyan Media. Kile ambacho utakuwa umebaki nacho tu ni kutegea, ni kupashe yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu. Sikiliza, Rwanda, Burundi and two other countries join Uganda in opposing Kenyan's oil deal. Mtu ambaye ni mzuri mwenye anaongoza vizuri hawezi akapingwa. Sasa William Ruto anakataliwa katika taifa la Kenya kwa uongozi wake mbovu. Yaani kitu ambacho kinamsumbua tu ni tax, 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 tax. Hicho ndicho kinamsumbua. Ametoka kukataliwa hapa nchini, ameenda kukataliwa mpaka rubaa za kimataifa. Kitu ambacho kimesalia ni kutolewa tu mamlakani, by the way. Sasa kama kwako wamekukataa, majirani wamekukataa, what next? What next? Sasa kwani kutoka hapo nyuma Kenya haijawahi kuwa na viongozi ambao wanajua kuongoza? Yeye ndiye amekuja sasa mwenye anajua kukusanya ushuru mpaka mataifa jirani yanamkataa. Sikiliza. Kenya is likely to lose billions of shillings in oil trade after landlocked East African countries started showing reluctant to import their fuel through Kenya. Nasikia majirani zetu wameanza kuonyesha hatutaki sisi kununua mafuta kutoka kwa Zakayo mwenye anatuwekea bei ghali. Na I think hilo jina landlocked ambalo limeweza kutumiwa hapo, nimekuelezea maana yake. Mataifa ambayo hayana ziwa. Ni ziwa ama ni, I think lake ndio ziwa. Ocean inaitwaje kwa Kiswahili? Taifa ambalo bwawa, sio bawa. Taifa ambalo halina ocean. Kwa sababu unaelewa kwamba ocean inatumika kusafirisha mafuta na mafuta yanasafirishwa kupitia kwa meli. Sasa mataifa haya yamekataa William Samoei Ruto na Kenya huende ikapoteza mamilioni, yani mabilioni, na ikipoteza mabilioni ya tax, hizo taxes sasa mtaongezewa, kwa sababu zile tax za mafuta kuna kazi ambazo zilikuwa zinafanya hapa nchini. Kwa hivyo yale mafuta yakikwama kununuliwa, ile tax ambayo ilikuwa inapatikana kule, maybe ikuje kujenga barabara, ile tax itapatikana. Sasa wewe ndio utaongezewa. Tuendelee. Uganda has already resolved to stop importing fuel through Kenya due to the controversial government to government deal between the Kenya government and the Gulf countries that has seen fuel prices increase significantly. Unajua Raila si mjinga. Unanielewa mtazamaji wangu? Do you understand me? Kama unanielewa niambie. Raila sio mjinga. Si Raila ndiye aliweza kuoppose hili? Raila ndiye aliweza kuoppose government to government deal, G2G deal. Hii ambayo William Ruto alikimbia kule akasaini. Kumbe alikuwa anasaini mafuta yaweze kukua bei ghali, kipindi ambapo Tanzania wanawauzia wananchi wao mafuta ya bei rahisi. Kumbe huyu William Ruto alienda akasaini deal ya kufanya biashara ajipatie faida. Maina, do you think Raila Odinga is ill upstairs kipindi ambapo anapingana na hili? Raila is so smart. Raila anajua kitu ambacho kinaenda kutendeka na ndio maana alikataa hili. Kipindi ambapo alikataa tuliona akina Kimani Ichung'wah wakimchongoa, oh, sijui ni kwa sababu ulikuwa unafanya biashara ya mafuta, sasa serikali imekataa kukupea hiyo biashara ya mafuta. Tukaona mtu mwenye anaitwa Cleophas Malala mwenye hata hana mwelekeo anaanza kusema, oh, Raila sijui anapingana na serikali kwa sababu serikali ni ya ukweli. Are they now going to blame Uhuru Kenyatta for four countries denying, rejecting business with Kenya? Are they going to blame Uhuru Kenyatta? Ama wataenda kusema Uhuru Kenyatta ndiye aliwapigia simu akawaambia msifanye biashara na Kenya? Eh? Maina, wewe ndio unauliza. Sikiliza hapo hivyo. A Kenyan oil firm CEO speaking to BBC revealed that Rwanda, Burundi, the Democratic Republic of Congo and South Sudan were also considering their oil business dealings with Kenya. Just imagine Burundi, Rwanda, DRC pamoja na South Sudan na Congo na Uganda pamoja imeingia ndani. Kenya tunaelekea wapi? Just imagine mataifa mangapi haya? 1 2 3 4 5 pamoja na Uganda ni 5. Wote wamekataa uongozi wa Bwana Ruto.
Wakenya zaidi ya milioni 10 hapa nchini wamekataa Bwana Ruto. Wanamkataa kwa sababu ya uongozi wake mpotovu, uongozi wake mbovu ambao unawanyanyasa Wakenya. Kumbuka kwamba kipindi ambapo unaongeza mafuta bei, unachochea kitu ambacho kinaitwa, mtazamaji wangu, bei ya vyakula kupanda, karo kupanda. Wewe unataka kuwafurahisha viongozi wa Kenya Kwanza kwa sababu eti kwamba wewe ndio unajua kuongoza na mataifa yanakukataa, alafu na hapa nchini unakataliwa. Ruto anafikiria kweli? Anafikiria kweli, mtazamaji wangu? Anakataliwa kila mahali. More than 10 million Kenyans wenye walicollect zile signatures walimkataa Bwana Ruto. Mataifa matano ya East African wamemkataa Bwana Ruto. Anafikiria kweli? The four countries, due to lack of seaport, import most of their petroleum products import from Kenya. Umesikia? Kwa sababu wamekosa kitu ambacho kinaitwa seaports, wamekosa kitu ambacho kinaitwa ocean, unakuta kwamba wananunua mafuta kutoka Kenya. It has been revealed that the countries are not happy with Kenyan's government to government deal, oil deal, as well as the increased taxes levied on fuel. Kitu cha kwanza, umesikia, wametoa sababu mbili hapa ambazo zimefanya wao wamesema kwamba wanaenda kuacha biashara na Kenya. Na unajua wakiacha biashara na Kenya watakimbilia wapi? Kwa Mama Samia Suluhu. Kitu cha kwanza walisema kwamba ile deal ambayo William Samoei Ruto aliweza kusaini na Saudi Arabia, government to government, hiyo deal ni mbovu. Ile deal ambayo Raila alikataa. Kwa hivyo I think now you know Raila is very smart upstairs. Anaelewa Kenya anazungumza. Hata kana kwamba Kenya Kwanza wanamchongoa, hawajui kile ambacho wanamchongolea. Bwana Ruto ndiye alienda akasign deal. Sasa hawa wa hapa chini wao wanaambiwa tu chongoa Raila, chongoa Raila, chongoa Raila, lakini hawaelewi kile ambacho Ruto anakifanya. Kitu cha pili ambacho kimewafanya wamekataa biashara na Kenya, umesikia, ni kwamba ameweza kuongeza ushuru wa mafuta. Kumbe si hapa nchini peke yake tunalia. Si nilikuundia habari zingine jana kwamba Kimani Ichung'wah pamoja na wandani wake wameweza kuleta motion ambayo wanataka kuongeza nguvu za umeme bei pamoja na petroli bei, kumaanisha petroli itaenda kupanda bei. Ndio nimekuambia kitu ambacho kimebaki tu William Samoei Ruto ni kuondolewa tu mamlakani. The increased taxes and levies imposed through the Finance Act 2023 have made fuel expensive in East African countries importing the product through Kenya. Nasikia ushuru ambao aliweza kuongezea mafuta hapa nchini, sababu nimekuelezea taifa la Kenya ndilo linachukua mafuta kutoka Saudi Arabia in plenty, wanakuja wanasafisha Nairobi, alafu mataifa haya ambayo nimeweza kukutajia, Congo, Burundi, Rwanda pamoja na South Sudan, wanategemea Kenya. Na nikaweza kukuundia example mzuri kwamba wewe ndio mwenye kuna ng'ombe kwa kijiji peke yake, unakama ile ng'ombe, unawauzia jirani zako maziwa, all of a sudden uongeze ile maziwa bei, utakuta kwamba jirani wale wataanza kulalama. The same as wameanza kulalamikia Bwana William Samoei Ruto, wanasema kwamba haya mafuta ni ya bei ghali. Sasa huyu CEO wa maswala ya oil hapa nchini ameweza kusema hivi, nikimnukuu katika mahojiano na kituo cha BBC, alisema kwamba the region is not asleep and has aligned infrastructure projects to manage our dominance. It has options and in the long run Kenya shall lose big time, the CEO warned. Ametumia kizungu kigumu hapo, lakini niko hapa kuweza kukuelezea kila kitu, usije ukatia shaka. Unasikia anasema kwamba majirani hawalali, wanakuna vichwa vyao kwa sababu wameongezewa bei kubwa ya mafuta, na wale majirani wanatoa mafuta hapa nchini, na mafuta yale wakinunua kutoka hapa nchini wanatupea pesa, pesa zinafanya maendeleo, na sasa hivi wanataka kutoroka. Alikuwa anamaanisha hivyo, wanataka kutoroka na Kenya itaenda kupoteza mabilioni. Tunaenda wapi? Bado kuna watu ambao wanamwamini Bwana Ruto. Kuna watu kama Kenya wamemkataa, Rwanda wamemkataa, Uganda wamemkataa, Burundi wamemkataa, Kongo wamemkataa, South Sudan wamemkataa. Sasa anaelekea wapi? Tuendelee mbele Maina.
Nikufumbulie mengi tena zaidi na kukufungua macho. Tanzania and Sudan are the likely beneficiaries should landlocked East African countries drop the port of Mombasa as the entry port of their petroleum products. Uganda has already indicated that it will use Tanzania to keep its reserve fuel stocks. Although Sudan is currently embroiled in conflict which has stalled regional trade, it has 5 major ports that can serve as alternative to the port of Mombasa. Uganda used to import 90% of its fuel from Kenya, with only 10% from Tanzania, signaling how much Kenya is going to lose because of the controversial oil deal and unfavorable business ecosystem. Unasikia? Acha nikuwekee ili ama acha nikuwekee haya kwa lugha ya Kiswahili ambayo tunaelewa. Unasikia wanatuelezea kwamba Tanzania kwa sababu wao wako next to the sea. Haya. Tukuje Sudan ambayo inaendelea kupigana, lakini siku hizi vita vimeweza kuishaisha kidogo. Wako next to the sea, wataenda kubenefit kwa sababu haya mataifa yameweza kuonyesha kutoendelea kufanya biashara na Kenya, na wakiondoka watakimbilia Tanzania pamoja na Sudan. Sasa kama taifa kama South Sudan wataacha kutoa mafuta hapa nchini Kenya, watoe katika taifa lao la Sudan, jirani yao ya Sudan. Uganda sasa hivi umeona wamekimbilia wapi? Wamekimbilia Tanzania tayari. Wameanza biashara na Tanzania baada ya Zakayo kuweza kuongeza mafuta bei hapa nchini. Na nielewa Maina. Na tumeweza kuambiwa hapa na hao wanahabari kwamba Uganda walikuwa wanatoa 90% ya mafuta hapa nchini. Walikuwa wananunua 90% ya mafuta kutoka nchini Kenya, ambapo 10% pekee ilikuwa inatoka katika taifa la Tanzania. Na sasa unaelewa kwamba kama walikuwa wanatoa 90% hapa nchini Kenya, unaelewa pesa ambazo Kenya ilikuwa inapata. Sasa just imagine, na walikuwa wanatoa 10% Tanzania. Just imagine sasa wameacha kununua 90% kutoka hapa nchini, wameongeza ile 90% kuelekea Tanzania, imefika 100%, kumaanisha wataacha kununua bidhaa kutoka nchini Kenya, watorokee Tanzania. Mama Samia Suluhu kwa sababu anaongoza taifa lake kwa uzuri, watu wa huko wapate faida, Kenya tukiangamia. Secondly, Rwanda wameacha biashara na Kenya. Burundi wameacha biashara na Kenya. Kongo, taifa ambalo linapigana, wameacha biashara na Kenya. Tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi, mtazamaji wangu wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media? Na kitu ambacho umesikia wamekataa, wamesema kwamba kimesababisha wao kutofanya biashara moja, because of the controversial oil deal ya G2G. Wamekataa hayo maneno. Kuna kitu ambacho kimefichwa hapo katikati. Ukiona mataifa haya yamekataa, kuna kitu kimefichwa hapo katikati. Ukiona Raila Odinga amekataa, kuna kitu kimefichwa hapo katikati. Sasa yule shabiki wa Kenya Kwanza bado hujaweza kufunguka macho. Yule shabiki wangu kutoka Mlimani, Bwana Peter, anaitwa Peter nani? Nimesahau kidogo, lakini Peter unajijua wewe, ndio wewe nazungumzia Peter. Haujaweza kufumbuka macho uone hii serikali ni ya kuwanyanyasa wa Kenya. Mpaka sasa hivi Peter haujaweza kufumbua macho. Kitu cha pili ambacho kimeweza kufanya wamekataa kabisa biashara na Kenya, unfavorable business ecosystem. Unfavorable business ecosystem, mazingira ya biashara ni mabovu. Mazingira haya ni gani? Wameongezewa ushuru, kumaanisha watakuwa wanapeana faida nyingi kuja Kenya, wao hawapati faida hata wakienda kuuza. Unaniona? Unfavorable business ecosystem. Na unaelewa mtazamaji wangu, kipindi ambapo mafuta hayo yataacha kununuliwa kutoka nchini Kenya, nyinyi ndio mtaongezewa ushuru. Nyinyi ndio mtaongezewa ushuru. Additionally, 40% of Kenya's total fuel imports find their way to DRC and South Sudan, mostly through Uganda. Unasikia?
Just imagine yale mafuta yote ambayo Kenya inaleta, tukishaondoa Uganda, 40% of that import, 40% of the fuel import ambayo wameweza kutoa Sudani inachukuliwa na Uganda, yani inachukuliwa na Congo, inachukuliwa na taifa gani? Inachukuliwa na DRC Congo pamoja na South Sudan. So Sudani ikisusa na Congo isuse, hiyo asilimia 40 itabaki hapa nchini. Sasa hivi Wakenya wamegoma, wengine hawatumii magari yao, wanatumia public transport. Na unaelewa madhara ya kutotumia gari, na unaelewa madhara ya kutonunua mafuta. Unakuta kwamba ushuru una reduce. Kenya is expected to lose a minimum of cash 15 billion in revenue should Uganda finalize a deal with Tanzania over the importation of fuel. Unasikia, Kenya itaenda kupoteza 15 billion only from Uganda. Only from Uganda. So hatujajua South Sudan, hatujajua Rwanda, hatujajua Burundi, hatujajua Congo. Just only Uganda 15 billion Kenya itakuwa imepoteza. Iwapo watamaliza ile kandarasi ambao wanataka kuweka chini na Mama Samia Suluhu. Tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi mtazamaji wangu? Baada ya kuweza kukuambia haya, Baada ya kuweza kukuambia haya, maoni yako ni yepi? Ningependa kuweza kukusomea maoni moja kutoka kwake mtu ambaye anaitwa Hezron Nyanchoka. Anasema kwamba there should be a law to impeach future presidents. This government is a serious mess and instead of working for Kenyans, they are busy boasting, blaming and stealing public money through tax increase and dealings with nothing to offer. In the fears of four other East African countries, because the reality then this government will milk us every coin we sweat for. Nimekuambia nini? Mataifa haya yakisusa kununua mafuta kutoka nchini Kenya, sisi ndio tutakamuliwa jinsi ambavyo Nyanchoka ameweza kutueleza. Na akaweza kusema kwamba kuanzia sasa hivi hata bunge inafaa kuanza kuunda mchakato wa kuunda some laws kuweza kuhakikisha kwamba in future marais ambao wataenda kuleta utoto katika uongozi wao wanatolewa mamlakani. Anyway, sitaki kula mengi sababu hata mimi mate yameweza kunikaukia. Anyway, ukitaka unaweza ukanitumia kajuisi ama ka kofi ili tuweze kumimina. Sitaki nikule mengi mtazamaji wangu. Wazo lako ni lipi kuhusiana na haya? Kuhusiana Uganda, South Sudan, Rwanda, Burundi na Congo wamekataa biashara na Kenya. Wamekataa biashara na Kenya. Wazo lako ni lipi? Ni kwa sababu Bwana Ruto alienda akafanya deal ya G2G na South Sudan, yani na Saudi Arabia. Kitu kingine wamesema kwamba wameweza kuongezewa taxes ambazo hawawezi wakamudu. Wazo lako ni lipi? Si haya ndio Bwana Raila Odinga amekuwa akiyazungumza. Si haya ndio baba amekuwa akiyazungumza na Wakenya wanamuona kama mjinga. Sema nasi, narejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Let's meet the next video.